Hebu tufungue masikio yetu ya ndani ili tukaweze kusikia na kuelewa kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutasoma katika kitabu cha 2 Timothy chapter number 2 verse 19. Nitasoma: lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri huu: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Imekuwa ni kama desturi, wacha niseme tu ni kama desturi ya kuwa watu wengi yani wanafanya maovu, na kila ukiwasikia wanakwambia Bwana Yesu asifiwe ndugu. Yaani amejaa maovu anayofanya hata hayastahili kuwa awe anataja jina la Yesu Kristo. Anafanya kila, Biblia imetuonya, hii ni onyo, inatuambiaje? Kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Lakini sisi tumejaa uovu, tumejaa kila aina ya takataka, yaani masengenyo kila kona, wivu kila mahali, yaani sisi ni wazushi wa kila aina. Tukitoka hapo ni Bwana Yesu asifiwe, Mungu atakubariki. Ama yani kuna vitu ambazo Biblia imetuonya, inasema kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Lakini wengi wetu tumejaa uovu, wengi wetu tumejaa zinaa, wengi wetu tumejaa corruption, wengi wetu tumejaa kila aina ya vitu, tumejaa kila aina ya uovu. Biblia inasema Bwana awajua walio wake. Walio wake ni wale ambao wanachunga wasiongee uovu, wasifanye maovu. Lakini imekuwa kanisa ni mahali tu kwa kukutana, yaani it's a meeting point ya kuwa tumeenda tu kukutana, yenye tunafanya baada ya kanisa kila, yani yale tunayoyaongea, tunayoyatenda ni maovu. Biblia inasema kila atajaye jina la Bwana auache uovu. Wewe uko busy hapo unasengenya mwingine, na kila ukiulizwa unasema Kristo ni Bwana. Wewe uko busy hapo kuvunja nyumba za watu, kila ukiulizwa unasema Yesu ni Bwana. Wewe uko hapo busy unaangalia namna gani utasababisha distraction ya aina yoyote, na kila ukiulizwa unasema Yesu ni Bwana. Kila ukisimama unasema Yesu ni Bwana, lakini umejaa every kind of distraction, mpaka watu wakikuona wanasema huyo anakuja, huyo unamsikia huyo, ye ni yeye huyo. Yaani watu wamekujua kwa sababu ya uovu ambao uko nao. Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana, na haya maneno yametiwa muhuri, yaani yamewekwa seal. Wacha nisome ndo ujue kwa hii maneno iliwekwa muhuri. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri huu: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Ona, Bwana awajua walio wake. Wewe huenda pengine mbele za watu unajiita wewe ni wa Bwana, lakini yale unayotenda Mungu anasema ama Yesu Kristo anasema yeye anajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. We uko hapo, ni masengenyo tu, ni kuumiza watu akili, yaani kuacha watu na vidonda. We uko hapo, nyumba ya mtu pale haijasimama kwa sababu ya wewe venye ulienda ukaongea. Wewe uko hapo, umesababisha watu kwa boma fulani hawaelewani kwa sababu ya maneno ambayo ulienda ukaongea. Unajiita mwombezi, unajiita wewe ni Mkristo, lakini ukitoka hapo, ona hili neno, hii verse 19 ya 2 Timothy chapter number 2 verse 19 inasema haya maneno yaliwekwa muhuri ya kuwa, yani kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu, na pia Bwana awajua walio wake. Ona, usikuwe hypocrite. Hypocrite ama hypocrite, I don't know which is which. Usikuwe huyo mtu, yaani mtu wa kujifanyisha. Sasa unamdanganya nani? Kwa sababu si mimi Chimera ninayekujua, si huyo pasta wako anayekujua, bali Mungu anajua walio wake na anawajua kupitia matendo. Kila alitajaye jina la Bwana na uwache uovu. Wewe umejaa uovu gani wewe? Ni huo uovu ambao unaofanya. Na hapa Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Huo uovu ukiona wewe unastahili kukuwa Mkristo ama unastahili kuita hilo jina la Bwana. Ona, nataka nikwambie kitu ambacho kitakusaidia ama hata mimi kitanisaidia. Tuache kukuwa pretenders. Tuache kukuwa watu wa kupretend. Maana Mungu anajua na anatujua sisi, na tunaambiwa Mungu anajua walio wake. Yesu Kristo anajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Na umeambiwa hii maneno iliwekwa muhuri hivi. Ngoja kwambie, umepewa barua lakini haina muhuri wowote. Hiyo barua hata utambua ni umejiandikia, lakini umepewa barua na imegongwa muhuri hivi, inamaanisha hiyo imekuwa kama sheria. Sasa mimi nakwambia hivi, wacha huo uovu, kwa sababu Biblia inasema hivi, kila alitajaye jina lake Bwana aache uovu. Wachana na huo uovu wenye ambao unafanya. Mkubali Yesu Kristo katika maisha yako, uachane na huo uovu. Ukimkubali Yesu Kristo kiukamilifu, huo uovu utaachana nao tu. Ona, Bwana awajua walio wake, hata kwa kuenenda, hata mienendo yake, hata kimavazi. Yesu Kristo anajua walio wake. Tusaidiane, wacha kupretend. Usisimame mbele ya watu ukajionyesha wewe, mimi ni Mkristo. Usisimame mbele za watu ukaona mimi hakuna mtu mwenye ambaye yani kila ukisimama unataja tu jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe huko. Mi Yesu anaokoa katika, lakini unayoyatenda maovu. Ona, unajidanganya.
Wacha tu nikwambie venye kunaenda ni kama unajidanganya. Wachana na huo uovu, wachana na huo uovu. Usiwe mtu wa kulitaja jina la Bwana na umejaa uovu. Biblia haisemi hivyo. Haya maneno yamewekwa muhuri ya kuwa kila alitajaye jina la Bwana aache uovu, na Mungu pia anajua walio wake. Sasa kama utandanganya mimi Chimera mbele ya watu ni sawa, kama utajidanganya mbele za watu ni sawa. Kama mimi Chimera nitadanganya watu mbele ya watu, I mean nitadanganya watu ni sawa, lakini niwe nikijua hili neno la kuwa Mungu anawajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Sasa wewe hizo sirisiri zako ambazo unazifanya, hayo maovu yako, huo uchawi ambao unaenda kupractice usiku siku kwa sababu unasema sionekani, huo kahaba ambao unaenda ukiufanya usiku siku eti huonekani, hiyo kuzusha, hiyo kusababisha vita, hiyo kusababisha kutoelewana, yaani kila kitu ni wewe. Ukiangalia genesis of every problem inaambiwa ni wewe, kila kitu ni wewe, kila kitu ni wewe. Jamaa, hebu tusaidiane, wacha uovu. Kama unataja jina la Bwana, kama kila wakati wewe ni Yesu Kristo ni Mwokozi katika maisha yako, yes, wacha ikue hivyo, lakini uwache huo uovu. Hiyo kusababisha mwenzako hana imani kila wakati, hiyo kusababisha kila wakati mwenzako, yani unamfanya mwenzako anaishi maisha hana raha kila wakati. Kwa sababu ya nini? Ya uovu wako, ya njama njama zako ambazo unaweza kuzipanga. Unaenda kupangia mtu hata kumuua, unajiita Mkristo. Ona, sikulaumu. Huenda hii verse ama hii kitabu ya 2 Timothy chapter number 2 verse 19 ulikuwa hujaisoma. Ona, isome leo. Bwana awajua walio wake, na kila atendaye na kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Sasa wewe jiite muombaji, lakini kule kuna watu wametiana mapanga kwa sababu ya chuki ambayo ulienda ukaiona, uliiweka jana huko. Ona, Roho wa Mungu akienda mahali huwa anaacha amani na maridhiano, lakini wewe umetoka mahali kumemwagika damu. Jiulize, wewe ni wa Mungu ama ni wa nani? Yaani umetoka mahali na umeacha vita. Sasa jiulize, umeenda mahali kuomba, kufika hapo unaanza kusema unajua wewe ni mamako ndo anakusumbua, ni babako ndo anakusumbua, ni ndugu yako ndo anakusumbua. Kutoka hapo watu wanatiana mapanga huko. Sasa jiulize, je, wewe ni wa nani? Maana Roho wa Mungu akienda mahali anaacha amani na upendo. Bwana anajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana awachane na uovu. So usijidanganye. Mimi tu ona, hili ni onyo tulipewa sisi sote, na hili onyo liliwekwa muhuri ya kuwa kila alitajaye jina la Bwana awachane na uovu, na Bwana awajua walio wake. Acha tuamini na tuombe. Tunalibariki jina lako wewe Mwenyezi.